Mambo mengi. Internet imeleta mambo mengi ambayo yanaweza kutuletea changamoto na distractions nyingi ambazo zitatuondoa katika uwepo wa Mungu. Lakini pia tunaweza zitumia hizo hizo kuleta mabadiliko katika dunia hii pia, tukiamua kuzitumia kwa njia ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Migogoro mingi ya kifamilia, migogoro ya kisiasa na historia za laana nyingi tu katika familia, lakini tunaweza zivunja. Siku ya leo tunaweza simama pamoja tuseme, Mungu, laana za jamii, laana za ulevi, laana za uchawi na wizi tunazivunja siku hii ya leo, kwa sababu Mungu anakutazamia wewe, anakutazamia wewe, ananitazamia mimi, tuweze kuleta mabadiliko katika jamii yetu. Bwana asifiwe. Tunaweza vunja minyororo ya kiroho ya vizazi, generational curses, we can break them. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza vunja hata na laana za urithi tulizozirithi kutoka kwa wazazi wetu, na tunaweza sababisha na kubadilisha urithi wetu kuwa urithi wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kiroho. Wewe na mimi tutaweza kuwa mfano mzuri wa imani kwa watoto wetu ili wakaweze kumtumikia Mungu. Labda uko hapa na huna watoto, Mungu atakupatia watoto. Aidha atakupatia watoto wa kiroho ama watoto wa mwili. Namaanisha watoto waliotoka kwa mwili wako, sio kimwili ile kimwili ya kishetani, hapana. Whether uko na watoto wa kiroho ama watoto wa mwili wako, Mungu anakutazamia wewe kuleta mabadiliko katika jamii hizo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninapohitimisha somo la leo, ninaweza sema ya kwamba kama wana wa Kora tunaweza simama tukasema, Mungu, mimi sitafuata laana za babu zangu, sitafuata maisha ya ukoo wangu, bali nitasimama pamoja na jamii yangu kubadilisha jina na historia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Rahabu aliyekuwa kahaba, tunaweza simama leo kasema, mimi sitaishi maisha yale, lakini Mungu, kwa ajili ya utukufu wako na utakatifu wako, badilisha jamii yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Zakayo, ambaye si Zakayo huyu wetu, tunaweza badilisha hatima ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Ningeomba tu usimame kwa miguu yako, kwa maneno ya kinywa chako tu wewe mwenyewe. Unajua historia ya nyumba yako, unajua historia ya familia yako. Mwambie Mungu tu kitu ambacho ungependa aweze kutenda ili akabadilisha historia, ili akabadilisha historia ya jamii yako. Bwana Yesu asifiwe. Baba, tunakushukuru. Tusaidie siku hii ya leo. Tusaidie tuwe mashahidi wa kweli wa neno lako, mashahidi wa kweli kwa ajili ya familia zetu. Tusaidie Bwana, tuwe viongozi wa kiroho kwa jamii zetu. Bwana, kama Yoshua, tusaidie Bwana, tuwe wenye imani kama Rahabu aliyekuamini na familia yake ikaokolewa. Baba, tunakushukuru o Mfalme, wewe tu ndiwe baba yetu. Tunaliinua na kulisifu jina lako Bwana Mfalme, Mungu uliye hai. Badilisha historia yetu Bwana, kila mtu kwa maneno yako tu. Najua kila mmoja wetu hapa Kuna jambo fulani ambalo linafuata jamii yako na unaweza kutumika siku ya leo kuanza kubadilisha familia yako. Oh Mfalme, tunakuinua, tunalisifu jina lako, tunakutukuza maana wewe ni Mungu uliye hai. Familia zetu Bwana tunaziweka mikononi mwako. Leta mabadiliko Bwana, vunja laana za familia, vunja laana za ukoo, laana za ulevi, laana za kutumia madawa ya kulevya na mihadarati, laana Bwana za uzinzi katika familia zetu. Tunavunja siku ya leo. Tunaomba kwa jina lako takatifu Mfalme. Oh, neema yako ishuke Bwana, neema yako ishuke Bwana, neema yako ishuke Bwana, neema yako ishuke Bwana. Leta wokovu katika nchi hii, leta wokovu katika familia zetu, leta wokovu Bwana katika watu wako.